Karibu sasa katika spoti mtazamaji, kisha baada ya hapo utafiti. Mafunzo ya marefa wa soka humu nchini ya siku 4 ambayo yametayarishwa na FKF yameanza leo katika uwanja wa Kericho Green ili kuwatayarisha kwa robo ya pili ya mechi za ligi. Takriban marefa 300 kutoka ligi kuu ya humu nchini, ligi ya NSL na ligi ya daraja ya chini pia wanapokea mafunzo hayo.
Shirikisho la soka humu nchini limeanza kuwapa marefa mafunzo ya siku 4 katika uwanja wa Kericho Green. Takriban marefa 300 kutoka ligi kuu humu nchini, ligi ya taifa na ligi ya daraja ya chini watapewa mafunzo yatakayowawezesha kupandishwa viwango, huku makamishna wa mechi wakipata pia mafunzo ya siku 2.
As you know, last weekend two of our top referees, Cheruiyot and Dr. Kamaku, officiated our CHAN finals the first time, and people knew it's a very good plus for us, and we want to improve our numbers so that by the time we finish this term of our office, we should have at least 3 or 4 sets of referees. We have referees in CAF, we have elite referees and FIFA. So that is the benefit. When you start from the lower level, you grow slowly, slowly until you grow to the top level.
Wakati wa mafunzo hayo, hali ya viwanja vya humu nchini ilitiliwa shaka, huku serikali ikihimizwa kukarabati viwanja hasa vya mashinani.
If there is no grassroots football, there is no national football. So if we don't have these grounds in the localities where people can play football, and good grounds, not just a space, good level playing fields, then we can't say we are badly off as Kenya. You go to some countries which are even, you can think Kenya is better, go to Burundi, you will not believe what they have in terms of grounds. Go even here, Tanzania, go to Rwanda, you can't compare.
Hii inafuatia ukarabati wa viwanja vya Kasarani na Nyayo, huku vingine vikiwa bado havijashughulikiwa.